Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza.
Mambo vipi mtazamaji wa Swahili Gospel TV? Leo hii Swahili Gospel TV tumetembelea hapa Kibaha Pwani na tuko hapa kwa ajili ya kwenda kuzungumza na mwimbaji maarufu kabisa ambaye tutakwenda kuzungumza naye ni kwa namna gani basi amejipanga na maandalizi yake yote kwa ujumla kuelekea katika tamasha kubwa kabisa litakalofanyika Bagamoyo Pwani, tamasha ambalo ni la waimbaji la kuibua vipaji vya waimbaji mbalimbali. Ungana nami Debora Senyagwa mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Naam, kama unavyoona mtazamaji, haya ndio mazoezi ambayo yanaendelea na tamasha litakuwa kubwa kweli kweli. Waimbaji wamejipanga, wako vizuri kweli kweli. Kama unavyoona mtazamaji, siku hiyo itakuwa ni hatari kabisa. Mimi naitwa Debora Senyagwa. Naam mtazamaji, kama unavyoona kwamba kwaya iko vizuri kweli kweli na maandalizi ndio yanaendelea hapa kama ambavyo ulivyoona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Unaweza kujitambulisha kwa majina yako? Naona vibe ni kubwa sana.
Naitwa JUSTINE FABIAN. Ukipenda unaweza ukaniita mtoto wa mchungaji.
Sawa sawa. Umejiandaje kuelekea kwenye tamasha kubwa kama hilo la waimbaji?
Hakika tumejiandaa vizuri sana. Tumejiandaa vizuri sana kwa kweli. Tumejiandaa.
Naona.
Yes.
Sawa. Najua kwamba wewe hii ni mara yako ya kwanza ama ushawahi kushiriki kwenye tamasha kubwa kama hilo?
Hapana, hii ni mara yangu ya kwanza. Yes.
Sasa kama mara yako ya kwanza unaenda stage kubwa ambao kutakuwa na waimbaji wakubwa, umejipangaje?
Kujipanga, tumejipanga vizuri kwa kumtegemea sana Mungu. Mungu ndio kila kitu. Sasa, kwa sababu nikisema kwamba tumejipanga kwa kibinadamu zaidi, hapana. Tunamtegemea sana Mungu, yeye ndiye anayetuwezesha sisi.
Ndio.
Amen.
Unajisikiaje sasa kushiriki kwenye tamasha kubwa na waimbaji wakubwa na ndio kwa mara yako ya kwanza? Yaani unajisikiaje katika moyo wako?
Hakika nina furaha kubwa sana. Nashukuru sana. Huyu ni Mungu ambaye aliyotupa kibali tena kukutana mahali hapo, ili na sisi vile vile tuonekane kwamba hata wengine wapo. Amen. Amen.
Sawa. Wewe maandalizi yako tunaona hapa unaendelea, utofauti wako wewe utakuwaje? Yaani siku hiyo watu watarajie nini kwenye jukwaa?
Niseme tu kwamba wategemee tu burudani na vile vile na ujumbe ambao Mungu ametupa na sisi tukahubirie. Maana ni ubiri kupitia wimbo. Tunahubiri kupitia nyimbo. Kwa hiyo watakapokuwepo pale wataburudika, watapokea uzima, wenye kukata tamaa watainuliwa tena. Amen.
Tumeona kwamba hili tamasha ni kwa ajili ya waimbaji, na maana kama kuwainua waimbaji. Na wewe ni mwimbaji ambaye ndo tuseme kama unachipukia. Ehe, unawaambia nini sasa waimbaji ambao wenzako ambao wanaochipukia au ambao pia wanainuliwa kwa kupitia hiyo huduma?
Niseme tu kwamba wasimame sana kwa uaminifu, wamtumikie sana Mungu. Mungu aweze akamwacha mja wake hata siku moja. Endelee tu kusimama na Mungu na maelekezo ya Mungu huwa kupitia Roho Mtakatifu. Amen. Nikasema siku moja kwamba wanadamu tunamtegemea sana Mungu, ila sasa wanadamu mara nyingi sana tunamwacha Mungu, lakini Mungu hajawahi kutuacha sisi kama tunatembea vizuri katika njia zake. Yeah.
Wito wako ni nini sasa kwa watu ambao watakaoshiriki siku hiyo?
Wito wangu
Yaani kwa watu ambao watakaokuja siku hiyo watarajie nini?
watarajie burudani, watarajie burudani. Watarajie burudani kwa sababu tunaburudisha, vile vile tunaelimisha na wanapokea vile vile kupitia ujumbe ambao sisi tunaupeleka pale. Amen.
Una chochote labda cha mwisho cha kumalizia?
Niseme tu kwamba JUSTINE FABIAN anaingia pale kwa mara ya kwanza sana. Ila ninaomba sana wanaonisikiliza waje Bagamoyo pale. Waje wamuone JUSTINE FABIAN. Amejiandaa vizuri na Revival Band. Amen. Mungu awabariki sana.
Amina, amina sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Naona maandalizi yamepamba moto.
Ya, maandalizi ni mazuri na tumejiandaa vizuri kama unavyoona.
Okay, sasa mashabiki wa Fabian wao watarajie nini? Maana nyinyi ndio madansa wake.
Cha kwanza ambacho wanaweza wakatarajia kutoka kwetu ni burudani kama alivyotangulia kusema mtumishi, lakini pia ni ujumbe. Wajiandae kupokea ujumbe. Kuna jumbe tofauti tofauti. Ukihusisha kwenye wimbo wa Ondoka Uende ambaye ni wimbo mpya ambao muda msio mrefu video nadhani iko kwenye utaratibu itaenda kushutiwa. Wajiandae kupokea wimbo ujumbe wa kufariji, kuwainua, wengine kuwaweka sawa wakae vizuri na Mungu. Yeah.
Madansa wamekuwa wengi sana, waimbaji wanapokuwa wanaimba wanakuwa na watu wa nyuma yao ambao wanawasapoti. Nyinyi kama madansa wa Fabian mna tofauti gani sasa na madansa wengine?
Biblia inasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi linatoka kwa Mungu. Ya, sisi tutafanya kwa sehemu yetu kwa kuwa kila mtu ana sehemu yake. Kwa hiyo sisi tutafanya kwa sehemu yetu. Kwa kuwa Mungu ndiye jawabu la ulimi, yeye tofauti itaonekana tu nadhani. Kwa sababu kila mtu anakuwa na kitu chake special ambacho amepewa na Mungu. Yeah.
Usema unaitwa nani?
Naitwa Baraka Nicolaus.
Shukrani sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe sana.
Amina. Umejiandaje kuelekea kwenye tamasha?
Kwa kweli yani nimejiandaa vizuri sana na nina shauku mno kuhusu hilo tamasha. Yaani niko vizuri na bendi yote ya Revival tuko vizuri. Watarajie kupata kitu ambacho wenyewe watasema kumbe kuna wengine wamejificha wakionekana wana kitu ndani yao.
Sawa, unaitwa nani?
Naitwa Roida Baraka.
Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana asifiwe sana.
Amina. Majina yako tafadhali.
Kwa jina langu naitwa John Martin. Nimeokoka na mpenda Yesu.
Okay, umejiandaje kuelekea kwenye hilo tamasha? Maana tamasha ni kubwa, litahusisha wasanii mbalimbali.
Kujiandaa, nimejiandaa vizuri. Kama unavyoona ndugu mtazamaji, unavyoona tumejiandaa vizuri, tamasha linaendelea vizuri nafukuta. Mungu ni mwema, hamtupi mja wake.
Sasa matarajio yako ni nini sasa kwenye siku hiyo?
Yaani watazamaji waje kwa wingi. Kuna vitu vizuri vitatoka. Amin.
Naam, mtazamaji wa Swahili Gospel TV, kama unavyoona mazoezi yanaendelea huku na mimi kama kawaida ndo natuona hapa ndo tunamalizia malizia mtazamaji, mazoezi yanaendelea. Mimi naitwa Debora Senyagwa. Tukutane kwenye tamasha tarehe 21 mwezi huu wa 6 mwaka 2024. Bye bye.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza.